Come over, niko solo, niko busy naenda shop, kuja kesho. Kesho na come, lazima tupande miti ya swito.
You know what? I'm done. Give me back the bag. I'm going back to the house.
Siku hivyo.
No, I can't do this.
Situlie, tunaweza enda, tunaweza enda.
No, no, no way. Hakuna penye naenda na wewe.
Siku hivyo.
Enda kwa hiyo Daisy, alafu mwende mpande hiyo mti. Leave me alone.
Situlie, twende hivi.
Hello. Eh, nimefika kanda ya prison. Acha niuliza aje mambo kidogo tu.
Aje.
Poa.
Kuna jamaa niambia kuna barabara yenye inatokea prison, tusongeni huku kidogo ama sije.
Gani hiyo?
Kuna njia nyingine inapita prison, shamba ya prison katikati.
Hapa hivi.
Hapa ndio prison, si ndio?
Yeah, I think inaenda hivi.
Hii. Hawezi shika mtu akipita huko ndani.
Sijui, sijaipita.
Unajua
Ah, mnaenda aje lakini?
tunaenda hivi kupiki gari kuna mahali tunaenda.
Oh, sikuuliza tu kitu moja bro.
Mm. Mm.
Like nyumba zile za nini? One bedroom, one bedroom. Alikuwa anasema ziko nyuma ya prison. Sasa sijui ni ile side ama hii side. Zile ma one bedroom nzuri tu yenye mtu anaweza fungua studio.
I think in the other side. Like hii side tunaona vile inakaa.
Eh.
Siko sure though, lakini utatembea siku ingine.
I think in the other side.
Sasa hivi vile tuko busy, maybe ukitembea siku ingine unaweza nipata pata hapa.
Yeah.
Tunaishi hapa.
Unaishi hapa?
Unaweza nipata tu alafu nitakuexplain.
Ah.
Vile sasa tuko busy kidogo.
Yeah.
Ah, so unataka kwenda hivyo kabisa.
Ah, fiti.
By the way, kuna kanini kadogo pia yenye tulikuwa tunafanya. Like tunajaribu kuuliza watu maswali kwa barabara, then huyo mtu akijibu right tunampea kama tenga mbili. Sasa inaweza saidia labda kwa safari yenye unaenda, unaona?
Mhm.
Tutembee tu hivi nikiwaeleza polepole. Like sasa ukiulizwa president wa America anaitwa nani? Madam
Joe Biden.
Joe Biden. So ni maswali rahisi rahisi. Wa Tanzania anaitwa nani bro?
So kuna hiyo 2K.
Ah, si ni maswali rahisi rahisi kama hizo tu.
Eh, achana na bana.
Anaitwa nani wa Tanzania?
Achana.
Samia.
Samia Suluhu. Hapa hivi ndio iko poa. Kuja tu niwaulize na hapa. Actually kuna jamaa ana record hapo. So usijali. Watu na sorry lakini.
Ah, kwani tunarekodiwa tena?
Ya isha rekodiwa huko. Kuna jamaa ana record pale lakini usijali kama itakuwa ni maswali yenye ni mabaya inaenda kinyume na dini. Wewe pia ni Muislamu?
Yeah, mimi ni Muislamu.
Unaitwa?
Naitwa Hassan.
Hassan. Unaitwa nani madam?
Fatma.
Fatma. Kuna okay, tushaijaribu kurekod na Waislamu wengi, alafu huwa wanasema sijui si vizuri kuwa rekodi, lakini tutaomba tu ruhusa yenu, na kama vile turekodi wale wengine pia, ile mbinu yetu tulitumia hadi tukapost hiyo video ndio tutatumia pia, si ndio?
Mm. Mm.
Nyinyi labda mnajuana kama marafiki ama mnahusiana aje?
Okay. Huyu ni mama, ni demu wangu.
Mm.
Mm.
Sinaambiwanga Waislamu hawafai kudate kama bado hawajaoana. Kama nyinyi mmeoana.
Almost.
Uko almost.
Mm-hmm.
Eh.
Mm.
Eh. Alafu sijai ona Waislamu wa come we stay.
Ah,
Wakristo ndio unaona ukutana tu kwa msitu unaona mtu ameshachukua huyu ati anasema huyu ni wife wangu. So nyinyi tutarajie kitu kama harusi, pilau, biriani.
Yeah.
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 Nice. So what we are doing again is just telling people out there that it's good to love.
Mm.
Umeshuhudia kuna students wengi hapo hivi pwani, tumesikia wanajinyonga, kuna wengine wanauana. What could be the reason according to you?
Okay, maybe mingi inaweza kuwa ni story na love. Mhm. Zingine maybe kukosana tu na wasee, lakini mostly inakuwa ni story tu na love.
I love, si ndio?
Mm.
So depression.
Depression.
Story kama hizo.
Yeah.
Si njaa, mambo ya economy ndio yafaa mtu aamue.
Si, unaweza kuwa depressed na njaa pia.
Eh,
By the way,
Yeah.
but the main one ni
love.
Mapenzi.
mapenzi. So nyi mkiwa hivi mshaikosana tangu mzaliwe? Ah, tangu mkuwe pamoja.
Yeah, hatujaikosana.
Eh,
Kosana labda vitu ndogo ndogo tu ya
Ile tu kidogo ya,
eh,
vitu ndogo ndogo, binadamu lazima wakosane kidogo kidogo.
eh,
lakini hatujaikosana ile serious, ni
Yeah. Yeah.
eh.
ile ndogo tu yenye tuna solve kidogo tu.
Haijaifika ile siku yenye bro kasema hapa mimi naona tu acha nipange vitu vyangu niende ning'ang'ane kwanza nikue ni kama nikuwe tayari kuwa na mtu ndio ni. Yaani alikukosea mpaka unaambia wale unaambia ni marafiki tu no dem. Mimi nikipata chance natoka tu kwa hiyo relationship.
Azi, huyu namwamini. Hawezi nikosea rahisi.
Yeah.
Yeah.
Talking of kuamini, licha ya kuwa Waislamu huwa mnaruhusiwa kukuwa na mahusiano zaidi ya moja, How do you trust this guy? Like how often am I cheat ama ako na hizo mipango ama hata akicheat una shida na?
No, he's never done such if I know, yeah. Hajawahi.
So na ikitokea siku moja labda bahati mbaya tu akaleta Amina pia akasema Fatma.
Hiyo si kwa bahati mbaya, ni lazima nijue kwanza ni approve. Yeah.
So anything akifanya saizi itakuwa wewe huja approve.
Yes, ja approve.
So what can happen? Watu unaweza achana na mtu mwenye msha kwa pamoja. Ni for how long by the
For long. Ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu.
Wanaambiwa ati sijui mnaanza kwa madrasa ama sijui. Eh.
Yeah.
Okay, the last question ni do you guys tell each other romantic words? It's on camera. Like at least mwencourage wale watu wenye hawana nini. Na kuna wasee pale wameshindwa hata kudate wiki moja ishe.
Ah.
Like do you have any romantic words ama to appreciate your partner maybe? Unaweza mwambia, si ndio?
Yeah.
Shika basi. Tena muangalie tu. Mwambie romantic words. So sijui mtasonga hapa hivi ndio.
Hey bro.
Haya, muangaliane tu hivi.
Okay, I would just like to appreciate you, Hassan, my boyfriend, for being a good man and always being there for me.
Yeah.
Yeah.
Thank you.
Yeah.
Thank you. Ndo maana nakupenda.
Thank
Okay, yeah.
You mean a lot.
you is not enough. Wewe pia mwambie bwana.
Mm-hmm.
Okay, Fatima,
Yes.
nakupenda sana.
Mm-hmm.
Umekuwa mwaminifu kwangu and I like the way you control yourself na venye unanibeba, unaona?
Yes.
Like mi nakupenda kabisa. You deserve a lot from me.
Thank you.
Okay.
Hizo a lot najua Mungu atasaidia. Mafande wanakuja huko sijui wanaenda lunch ama wanaenda, lakini ni sawa tu. So as we wind up, I don't want to waste a lot of your time. Most of the time what happens, unaona simu kama hii yangu, it really stores a lot of information, unaona.
Kuna mahali tunaenda.
So kuna siku labda hapa ndani ndio naweka my issue za pesa, hapa ndani bado ndio naweka secret zangu kama maybe documents fulani nini nini. Nyinyi huwa mnabadilishana simu mara kwa mara ama kila mtu hukuwa na simu yake?
This is a free relationship, so everyone is free here. Yeah.
Have you ever touched his phone maybe?
Let's say sometimes, but I don't, because I trust him.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Bro, huu simu yake huwa unaishika ama ulisema tu Mungu asaidie? Au ala.
Ukweli mi nakuanga na simu yake sometimes. Tunaweza kuwa tukiwatch pamoja, ya kitu kama hiyo.
So yako ndio kidogo ye mwenyewe anaja na.
Okay, tuseme akihitaji naweza mpea, lakini tuseme juu tunatrustiana si rahisi. Yeah.
Unajua huwa wanasema wanawake huwa wanasema chako ni chetu, alafu chake ni chake. Sasa inafaa simu yako ikuwe yenu, sio simu yake ikuwe yenu. Kwa nini huwa hutaki?
Yeah, but I trust him. Sasa mbona nishinde na mstalk left, right, center. Mm.
So to appreciate you all, ni the last challenge wetu ni you unampelea freedom ashike simu yako kama 60 seconds tu apitie, yani apitie tu simu yako. Ushaiona ile ati ukishika simu ya mwanaume kitu ya kwanza unakimbia ni WhatsApp. So leo nikupe kama 60 seconds, you just go through the phone for 60 seconds.
Yeah. Mm.
Alafu ya pia apitie yako 60 seconds, hiyo ni kama 2 minutes ndio.
Yeah.
Alafu tu we appreciate you with a token of 3000, alafu mtaenda sasa.
Okay.
That is if kama mko okay na.
Okay.
Yeah.
Okay, haina shida.
Yeah. Sawa.
It's okay.
Sawa.
I hope it'll take time.
Okay, si ita depend na fast speed yenu side yako basi.
Okay, mine. Okay.
Sijui kama iko na moto maybe,
Yako bi. Hata kama haina nani ako na power bank pale.
lakini iko kidogo tu.
Iko kidogo. So naona iko around 10. Fungulia yako madam, tuanze na yako mbio mbio. Ladies go first, si ndio?
Okay.
Acha niweke, oh, sorry, confirm. So how have you saved him? Ama umemsave aje?
Na jina yake?
Kwani?
Si ni jina yake.
Oh. By the way, jina zenu kwa romantic na kwa beautiful vile ziko hivyo.
Yeah, jina yake.
Yeah.
Yeah.
Hey. Kumbe sisi ndio tunajidanganyanga huko ati oh, sweetheart, sijui baby, sijui my heartbeat, sijui nini.
Mtu unamsave na jina yake.
Stori za dunia.
Ah.
Mhm.
Ndio hata mkiachana haiumi sana.
Mm.
Sawa. DJ Vikings ni ule mmoja wa kwa YouTube ama ni?
Yeah, huyo mmoja Vikings, si mnamjua?
Yeah.
Mhm.
Kwani, oh, you call alafu na request ngoma ama why do you
Hiyo alikuwa ananiomba earphones.
Earphones?
Yeah.
Oh, nimekumbuka tukiwa Jombas.
Tulikuwa jomba.
Yeah, nakumbuka.
So, unajuana na hao watu?
Najuana na Vikings, alikuwa neighbor wangu nikiwa first year.
Yaani wewe ni celeb?
No.
Mm.
Ni kujuana tu venye majirani wanajuana sasa hivyo.
Yeah. Yeah. Nice. When I grow up, I want to be like you. Rahma ndio watu sister.
That's my sister.
Dad, I mean it's dad.
Yeah.
Mtura ama Matura.
Matura, that's my cousin.
So show me your WhatsApp.
Mm.
Go through it faster, faster, and then like you guys look together.
Okay.
Thank you.
You look together. You look good together.
Okay.
So we look for word like love. Those are the keywords we look for.
Mhm.
Wale letter groups.
Mhm.
Mm, mhm, mm. Daniel.
Mhm.
Ni dem ama boy?
Ni boy.
Alikuwa anakuambia?
Daniel Mararo.
Mm,
Si uchat tu.
mm.
There's nothing big.
Ulikuwa in love, so.
Mm. Hebu soma hiyo message kwanza. Isome nisikie.
Oh. Sawa, alisema nilikuwa second year, ulikuwa in love, though pia msee mwingine anaweza itumia juu isha trend. What was that?
Oh, like hiyo ilikuwa ile picha yangu yenye walipost Jombas.
Mm,
So alikuwa ananiexplain yeye pia akiwa second year aliaibeba demu ya mtu akatrend nayo Pwani We Want.
mm. Oh, hebu songa hapo ka.
Oh.
Nikamwambia alikuwa in love na anajifanya.
Eh.
Mm.
Oh. Oh, just random pics, yeah. I took na demo wa wenyewe na nikajipata Pwani One, sawa.
Yeah. Mm. Mm.
Hiyo Pwani One ndio. Rahma, sikuwa in love bado nilikuwa namsumbua. Mm. Mm. Unajua sasa mahali pabaya mahali watu waongelea madem. Ukipata dem na beshte yake, hata anaweza sema huyu boyfriend wangu anakuanga mwizi.
Mm.
Hey, hey.
Sawa.
Mhm.
Mm. I like hiyo nini. Kuna kitu inaitwanga hidden hata hujaweka password.
Sina hidden mimi.
Mhm.
My WhatsApp is free.
Kuna neno wenye watu waambiana wengine ati kuja.
Mhm.
Mm. Sawa. Umefika. PG inamaanisha program line up ama inaonyesha.
Ati?
PG.
Mm.
Sini program guide.
Like kwa ile kwa TV. Eh, wacha tutafute hiyo PG tuone kama kuna mtu amemwambia program guide pia.
Yeah.
Hakuna. Hai. PR. Hey, una block mwenzako mbona?
Yeah, like wananisumbua wananibo.
Huyu ni dem.
Dem gani nilimblock?
Huyu. Ama inasema ama hiyo ni bio yake.
Mbona nimuone? I think ni bio yake. Yeah. Sija block mi, sija block madem.
Sasa kwa dem alikunini. Sasa fungua gallery alafu mpee akuangalilie uone ni akina nani wana inaweza kuwa picha zingine tena ulipiga na mtu mwenye.
Okay.
Mm. So kaka, as you check the photos nifungulie password. Mm. Mm. Imezima pia. Oh.
Mm. Mm.
So wacha tuanzie ma calls. Eh?
Mhm.
Mm.
Mm.
So
Nothing to hide.
madhe yako ndio huyo mama, eh? Isipo uko na mama.
Yep. Yep. My priority.
Mm. Your priority.
Yep.
Nice one. Mm. Sawa sawa. Sawa sawa. I can sue this guy for making noise in my video. SMS, eh?
Mhm.
Kijana unaweka password mpaka kwa SMS. Hadi mambo ya M-Pesa hutaki watu wajue.
Mm.
So nitaenda hapo kwa hakuna picha umeona mbaya?
Mm.
Eh, Unajua the reason why I give you to uangalie hizo picha mwenyewe, inaweza kuwa ni picha zenu mkiwa peke yenu.
Azi, sawa.
Alafu alafu sawa
Yeah, by the way, ni kweli. Kwanza hiyo tu ndo nimeona.
sawa. So let me look for the word love. Sawa. Safaricom wanakupenda.
Eh.
Tushika Safaricom imekutumia. I love you babe. Babes. Kuna dem anaitwa Daisy Days.
Mm.
Hapo sitaipata vizuri, nifungulie WhatsApp yako. Daisy huyo. Nataka mtafutie huyu Daisy. Daisy ni nani by the way?
Daisy, she's my cousin.
Kazi yako unamjua?
Yeah, I know her.
Acha nione. Cousin yako ukweli au ni cousin, distant cousin?
Kabisa, kutoka nyumbani.
Eh, eh.
My first cousin. Mm.
Your first cousin. Aha. Hey. Nami nikikuwa mkubwa nataka nikuwe na cousin kama Daisy. Like, do you mean a real cousin? Okay, on a serious note. Because whatever I'm saying is different from being just a cousin. So, hey, hi baby, how are you doing? Come over, niko solo. Niko busy naenda shop, kuja kesho. Kesho na come, lazima tupande miti ya swito.
Wait.
Wewe unajua Daisy? Like, do you know this Daisy? Hebu angalia picha yake.
Yeah, I know her.
Namwambia tutapanda miti kama last time.
Wait.
Last time ulipanda miti gani?
Okay.
What?
Okay, naweza explain. Like, unaona?
Really?
Like, iko hivi, sikia ni explain. Tulia. Unamjua Daisy vizuri sana.
No, wait. Kwanza wait.
Unajua Daisy.
Kwanza hiyo kesho.
Unajua Daisy.
Kesho ndio Monday.
Hebu angalia hizi chats za last, hebu angalia vizuri.
Yeah. Za last wait, kesho, hiyo kesho. Mlikuwa mnaenda kukutana wapi?
Okay, kesho ni holiday, tunapanda miti hivyo tu. Hakuna story ingine. Si hata wewe nilikushow. Ni hivyo tu.
So mnaenda kupanda na Daisy, mbona usipande na gari?
Mbona usipande na mimi?
Si nilikushow tu, like unaelewa. Nilikwambia tu,
So this is what you've been doing? Hmm?
si hivyo, tulia, naweza explain.
Wait, wait.
Si tulie.
I want to see.
Si naweza explain basi.
So this is what you've been doing.
Tulia, tuna solve hii issue.
Leave me alone.
Si tulie tu.
Don't touch me.
Mm. Mbona una jam? Tuna solve hii issue. Mm.
You know what? I'm done. Give me back the bag. I'm going back to the house.
Sio hivyo.
No, I can't do this.
Si tulie, tunaweza enda, tunaweza enda.
No, no, no way. Hakuna penye naenda na wewe.
Sikuwa hivyo.
Enda kwa hiyo Daisy, alafu mwende mpange yenu. Leave me alone.
Tulie, twende hivi.
Watu wanapanda miti, kuna wenye wanaenda kupandana. Katu tu. Oh, je tuende tu.